Mheshimiwa Rais, shikamoo. Karibu katika shamba letu la Kilimi. Mheshimiwa Rais, shamba hili kwanza tumelipa jina kwamba ni Samia Block Farm na sababu ni moja. Hii ndio shamba la kwanza la serikali linalotumia teknolojia ya pivot na ndio shamba la kwanza ambalo lina modern technology katika mifumo ya umwagiliaji. Mheshimiwa Rais, kabla sijamkaribisha mtaalam kuongea, nitaka nitumie nafasi hii kushukuru watu wawili ama watatu. Wa kwanza, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Anthony Mavunde. Namshukuru sana kwa kipindi ambacho tumekuwa naye wizarani. Moja ya jukumu ambalo ilikuwa kila wakati namsukuma kuja kutembelea yako mashamba manne, ili ni mojawapo, na leo nilimwambia awepo na yeye yupo hapa, kwa hiyo namshukuru sana. La pili, naomba nimshukuru ndugu yangu Aweso. Mheshimiwa Rais, namshukuru Aweso kwa sababu ya jambo moja. Historically Nzega tulikuwa tunakunywa maji kutoka bwawa hili la Kilimi na baadaye bwawa la Uchama. Kabla ya Kashishi, baada ya kisima kile cha maji ya kunywa, lakini maji ya kawaida tulikuwa tunatumia hapa wakati imefungwa pampu katika bwawa la Uchama. Sasa baada ya maji ya Ziwa Victoria kuja, eneo hili likabaki halina matumizi. Kwa hiyo nikawaomba kutoka bonde, nikawaambia kwamba naomba tutumie bwawa la Kilimi kwa ajili ya kutengeneza shamba la uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo wakatukubalia. Kwa hiyo hapa eneo hili lina jumla ya hekta 1102. Lakini eneo la bwawa lina catchment area ya bwawa lina hekta kama 140 na hifadhi ya bwawa ni hekta 97. Kwa hiyo eneo linalofaa kwa ajili ya umwagiliaji ni hekta karibu 860 na kitu, ambazo tumeanza kudevelop phase 1 kwa value ya 6 kama 2 billion shilling ni hekta 400, ambazo hizi leo ambazo utazindua pivot 7 ambayo ni phase 1. Phase 2 zitakuja pivot 7 zingine ambazo watakuonyesha wataalamu katika mchoro huu. Kwa hili shamba lote litakuwa na pivot system ambazo zitakuwa ni pivot 14 na litakuwa linafanya uzalishaji wa mbegu kwa kipindi cha mwaka mzima. Aina hii ya shamba, Mungu akikujalia siku nyingine ikitokea safari za Arusha, tutakupeleka shamba letu lililoko wilaya ya Arumeru ambalo na lenyewe sasa hivi linaendelezwa. Lakini la mwisho, naomba niwashukuru vijana wa ProAgro. Mheshimiwa Rais, tulitake risk tukawapa vijana wa Kitanzania wadogo kabisa ambao wako hapa na nitapenda uwaone wamedeliver hii project, na tumewapa project ya Arusha na tumewapa project ya Msimba. Lakini vile vile nimshukuru ndugu yangu Mwigulu, baada ya budget kupita hazina mpaka watuletee fedha kuna ka process. Kwa hiyo walitupa ruhusa sisi ya kukaa na taasisi za fedha. Kwa hiyo nishukuru Benki ya Mkombozi, na wenyewe sijui kama wapo hapa, walikubali kuwa finance contractor wakati contractor ana right certificate, tunapeleka hazina kupata fedha, tunalipa ili kazi zisisimame, ziweze kuendelea. Mahitaji yetu ya mbegu ni tani 120,000. Kama nchi sasa hivi mashamba ya serikali na ya private sector bila importation ni tani kama 40,000 na kitu. Tukiweka na importation tunafika tani 70,000 na tani 60,000, lakini ulitupa maelekezo 2025 tufikie 75% ya mahitaji na 2030 kama nchi tuweze kupata kujitosheleza. Kwa kuwa Mwigulu yuko hapa, mashamba yale ambayo yako chini ya TR, kuna shamba tumeliomba liko Ruvuma, na mwaka huu walitupa kwa mwaka mmoja, lakini tumeshalisafisha, tunataka tuanze kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Kwa hiyo kuna mashamba tumeomba tuweze kupewa. As a country tunahitaji jumla ya hekta 300,000 ili nchi hii mpaka mwaka 2030 isiwe na problem ya mbegu. Sasa hivi tuna kama hekta za ASA ni 17,000 na za TARI ni 17,000, jumla ni kama hekta 34,000. Kwa hiyo we are just 10%. Na nawaambia wakuu wa mikoa hapa kwamba kama wana mapori watupe. Naomba nimkaribishe mtaalamu huyu ndio wa ProAgro, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Kwa heshima na taadhima.